Yake. Hiyo mwanzo hiyo. Tunaposema mwanzo tunamaanisha mwanzo mzuri. Tunaposema mwanzo tunamaanisha mwanzo mwema. Karibu msomaji. Mwanzo sura ya 2 mstari ni kuanzia wa kwanza.
Nasoma.
Soma.
Basi mbingu na nchi
Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote.
zikakamilika na jeshi lake lote.
Aliyokuambia Mungu kabla ya kufanya chochote alitengeneza jeshi, kwa maana alijua kuna wakati maadui wanakuja. Haleluya! Wewe umeingia kwenye mahusiano, wewe umeingia kwenye biashara, wewe umeingia kwenye huduma, umeshaandaa jeshi la Mungu kwenye maisha yako. Tengeneza ulinzi kwanza wewe. Tengeneza ulinzi kwanza wewe. Mungu mwenyewe atambua kwamba ulinzi ndio muhimu. Wewe ni nani usitambue ulinzi? Hadi basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lote. Kwa nini Mungu alitengeneza jeshi? Je, Mungu ni mwoga? Mungu ni utaratibu. Alijua kuna mambo mengine pasipo jeshi hayawezekani. Kwa hiyo Mungu ni Bwana wa majeshi. Tena ni Mungu mwenye nguvu, tena ni Mungu mwenye uweza, tena ni Mungu mwenye kutisha. Aliyetazama nchi na kutetemeka, aligusa milima inatoa moshi. Kwa maana yeye ni jana, leo na hata milele. Alitenda kizazi kile, hata kizazi hiki anatenda pia. Endelea kusoma msomaji.
Na siku ya
Nipe ndani ya nywele zako kichwani, ya kichwani. Wewe unapenda kutenda dhambi soko unajificha, unadhani Mungu hakuoni alikuwekea hizo nywele? Jirani. Katibu, mtu akila zaka hakuna kumuongoza sala ya toba hapa. Maana nimekusikia mara nyingi, njoo nikuongoza sala ya toba uliyekula zaka. Labda mkini ulikula zaka, usiongoze sala ya toba. Umesikia? Mtu anayekula zaka jamani, ukila zaka unaleta laana kwenye taifa zima. Sio nyumbani kwako tu, bali taifa zima. Usile zaka eti. Utasikia tu watu fulani wanakuambia zaka ni ya Walawi, wewe ni Mlawi. Aha. Mlawi mwenyewe, yaani Mlawi mwenyewe amekuta zaka. Wa kwanza kutoa zaka alikuwa ni Ibrahimu, alimpelekea Melkisedeki. Halo. Yaani Mlawi kamkuta Ibrahimu. Mlawi ametoka kwa mjukuu wa Ibrahimu. Halo. Kabila yako mbinguni ipo. Nyosha mkono, si mbinguni tunaenda mbinguni, tunaingia mbinguni, Yesu anatunyakua anatupeleka mbinguni. Kabila yako, kabila ya kwako ipo mbinguni. Eh? Unaingia kwa kabila ipi? Mimi Mwisraeli, sawa. Wewe ni Mdani, ni Mbenjamini, ni Mwefraimu, ni Manase, wewe ni Mlawi. Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani yani? Yaani wewe ni nani yani? Wewe ni nani? Halo? Kwa sababu kabila lako kule si kabila huko juu. Huko juu pale wapo. Wapo bado. Wapo bado. Wasukuma. Eh? Sisi tunaingia kwenye agano kwa kumwamini Yesu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, wala kwa mapenzi ya mwili, wala kwa mapenzi ya damu na nyama, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Yohana 1 mstari kuanzia wa 10 mpaka wa 13. Wewe unaandika. Halo. Msomaji endelea kusoma hapo.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni
Hapakuwa na mche wa kondeni
bado, wala mboga ya kondeni.
wala mboga. Unajua watu zamani mboga wali ng'ombe, mbuzi, kuku, hivyo walikuwa wali. Bwana Yesu asifiwe. Walianzaje kula vitu vya damu?
Hivi unajua mpaka kuna watu wanaliwa? Hujui? Nani anajua kama kuna watu wanaliwa? Hujui. John unajua? Mzee yule pale anajua. Wewe unajua? Kama kuna watu wanakula watu. Yaani kuna watu wanakula watu hivi, hadi Biblia inatambua, Biblia yenyewe inatambua. Unaandika. Msomaji wetu tulia tu hapo hapo, usiame hata nini. Ni Zaburi 14. Zaburi 14 mstari wa 2. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu waone kama yuko mtu mwenye akili amtafute Mungu. Wote wamepotoka, wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao uovu hawajui? Walao watu wangu kama jinsi wanavyokula mikate. Yaani wanakula watu kama wanavyokula mikate. Halo. Wanakula watu kama wanavyokula mikate. Halo. Wanakula watu kama jinsi wanavyokula mikate. Sasa mimi siliwi kwa jina la Yesu. Siliwi kwa jina la Yesu. Wale watu wakapeleka taarifa, mara mtu ya nchi ni makubwa. Sisi tumejiona nafsi zetu kama panzi na ndivyo tulivyokuwa, lakini wale watu wanakula watu. Hauliwi wewe kwa jina la Yesu. Hauliwi, nasema. Wamekula maisha yako hayatapike kwa jina la Yesu. Msomaji endelea.
Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Hapana mtu wa kuilima ardhi. Kumbe Mungu kuna wakati unaweza kumwambia Mungu naomba baraka, lakini Mungu anaangalia nikikupa baraka hujatulia bado. Sasa mfano kama hapa kijana eti Mungu naomba gari, una hela mafuta. Mungu anao huyu bwana tumpe tu hela, tumpe na elimu. Wakati ukifika, Wangapi wana simu? Wangapi wanadaiwa kwenye simu? Haleluya. Haleluya. Yaani simu yenyewe tu hapo umeshindwa kuihudumia gari. Mungu naomba simu ya macho matatu. Wewe unajua simu ya macho matatu bei yake? Au ile fake ya milioni 1. Simu ya macho matatu wiki inauza milioni 3.5. Unatembea na familia ya mtu, mtaji, kila kitu. Hiyo ni simu, yaani mtaji wa mtu. Sasa kutana na mtu unashangaa kuangalia hivi. Halo? Yaani ninachokimaanisha hivi, unaweza kuihudumia macho matatu. Kwa sababu macho matatu ukipeleka kwa jirani yako, anajua vitu vyake vya ndani afiki milioni 3, ana kagodoro na kitanda. Anakwambia hivi, anakuachia godoro na kitanda na switch, anapita na simu yako. Sasa shai hicho ukitaka kuichaji uilinde mpaka ijae. Halo. Halo. Usiishi maisha ya kuiga, ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Acha kuishi maisha ya kuiga. Nataka macho matatu. Siku hizi kuna macho mawili. Nataka macho mawili. Macho mawili nauza milioni 1 na laki mbili. Tunajua hizo bei. Halo. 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 Wewe kazana na vile tu vinanili vile. Ukipigiwa unatoka pembeni. Nitakupigia baadaye. Halo. Wewe kazana kwanza na hizo. Ukishalipa madeni ya kwenye simu, sasa nenda sasa panda viwango. Mungu mwenyewe anakuambia utukufu hata utukufu. Sasa nataka tu leo uzaliwe leo, usome leo, upate kazi leo. Wewe ili Mungu mwenyewe na utaratibu, alifanya kazi siku 6, ile siku ya 7 akastarehe. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, hatua kwa hatua kwa hatua. Haleluya. Katibu, mjukuu wako yuko wapi? Mwite. Haleluya. Mwite mjukuu wako. Kimbia, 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 mjukuu kimbia, mjukuu wa katibu. Kimbia, mjukuu kimbia wewe. Kimbia. Katibu, unaweza kumpa 100,000 huyo binti akatembea nazo ameshikilia mkononi. Kwa nini unashtuka? Atafanyaje? Kwa hiyo unaona Mungu anajua pia mwenyewe kuna kipindi ukibarikiwa utaibiwa. Kama unabisha utaenda kumuuliza Danieli ukifika mbinguni, bana wale kuanga waliwezaje kuchukua majibu ya maombi yako? Waliwezaje?
Ni hivi, kuna baraka zingine Mungu hawezi kukupa mpaka upate hekima kwanza. Upate namna ya kuvitunza. Ipo hivi, shika sana ulichonacho, asije mtu akatoa baraka zako. Wewe ikitokea tu mtu akwambia nataka nikupe 50,000, unaenda kutangaza, kuna mtu ameniambia nikupe 50,000. Hujapewa, umeshatangaza. Je, ukipewa? Unaona mtu hela shilingi 500. Anaingia hapa anakuonesha umeziona, anarudisha. Umeziona, anarudisha. Anafungua pochi. Ilikuwa hapa. Hii hapa. Huyu alikuwa anajua ilipo. Sema nataka kuonesha ninazo zingine nyingi. Halo. Siku ambayo Asuero aliamua kuonesha majimbo na utajiri wake, alipomtoa mke wake kwenda kumuonesha mume wake ilikufa. Halo. Usipende kuonesha watu vitu vyako. Narudia tena. Halo. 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 Usipende kuonesha watu vitu vyako. Acha wavione wenyewe. Hekima mfalme kuficha jambo. Yaani ni hekima mfalme kuficha jambo. Kitu ninachokuambia kwenye maisha yako, Mungu ana jeshi analo. Kwa nini ameamua kulificha lionekane kwa macho ya kimwili? Mchawi unaweza ukakaa naye miaka 70, miaka 50, usijue kama ni mchawi. Anaficha uchawi wake. Utaona anaficha makaburini, chooni, uvunguni, sehemu za siri, huko anaficha. Halo. Nasema hivi, Musa alipozaliwa alifichwa. Kizuri kikizaliwa kwako kifiche. Unakuta eti mtu ana katoto kadogo kama kale eti anakaweka status. We watakala nyama. Usiweke katoto kako status. Haya. Zaina kakae pale. Sasa hivi tunamfikia bibi yako urefu. Tena unampita. Halo. Hicho ndo kizazi cha sasa hivi, mtoto miaka 8 amekuwa hivyo, unafikia ni mdogo. Kifisha miaka 15 anamwangalia bibi. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakati anakuja kijana wangu, wakati ametoka kununua maji, nilikuwa namwangalia hadi machozi akanilenga, nikakumbuka siku kamezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ana amekaa mbele, mimi nimekaa kwa nyuma, namwangalia. Alipokaa pale kwa nesti ya mbele, ila Mungu unatutoa mbali wewe. Baba, unatoa tu mbali wewe baba. Wewe baba wewe. Si. Unajikumbuka jinsi ilivyokuwa zamani? Kuoga mpaka fimbo. Nyie mmenisikia? Nyie wadada mnakumbuka? Mpaka utafutwe. Leo uoge. Unaenda bafuni hapa, unapiga piga pa pa pa. Unaoga kiaye. Unaoga kiaye. Kwa hiyo ila jamani, wale wanajulikana ni watu wa tofauti. Haleluya. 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 Inamisha kichwa chako sasa niombe.